Ilishindikana vipi Yanga kwa imani yake yeye na mtazamo wake, na sijui hizo taarifa alizitoa wapi, kuweza kumpatia dau la zaidi ya milioni 300 msanii Diamond Platnumz aweze kufanya show kubwa? Kwa mujibu wake aliamini ni show kubwa ambayo ingefanyika pale ile siku ya wananchi.
Kwa Mkapa.
Lakini pia kabla ya hapo tulikuwa tunaona kuna maandalizi, mkatumia wimbo wa Diamond Koma Sava, moja kati ya wimbo mkubwa kabisa katika kuzindua jezi.
Yeah. Yeah.
Tukaona ile like activity ilienda vizuri kabisa, like yani
Oh yeah.
Yeah.
mlichukua mtandao, so hata expectations za watu pia zilikuwa kama Diamond katumika kwenye kutambulisha jezi,
Yeah.
Mm.
pengine tutamuona kwenye siku ya wananchi.
Probably. Yeah.
Yes. Sasa hili nilielezee vizuri.
Mhm.
Sawa.
Ehe. Huyu Baba Levo sio ana shida gani? Wallahi. Amezungumza upande mmoja wa Diamond Platnumz kushindwa kuperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi na reason yake akamention pesa.
Yeah. Yeah.
Lakini hajawahi kuja front akaeleza umma Yanga tulimpa shingapi Diamond Platnumz kwa pia kwenye uzinduzi wa jezi zetu. Yaani hajawahi kusema Yanga tulispend kiasi gani.
Hiyo haijawahi kuwa disclosed, yeah.
Na sisi kama Yanga season hii tuseme ukweli, yani kama kuna biashara nzuri imefanyika ya jezi ni season hii ambayo Diamond Platnumz amehusika kwenye utambulisho wa jezi zetu.
Oh really?
Mm.
Sisi sasa hivi tunavyozungumza hapa, mzigo wa jumla wa jezi zote ambazo zimeingia msimu zimeshamalizika kabisa 100%.
So strategy may work out.
Yani tulikuwa na mtu sahihi kwa wakati sahihi.
Yeah.
Okay.
Yani kipindi ambacho sisi tutamtumia Diamond ndio yupo kwenye trending.
It worked out.
Yani sio tu Tanzania, nazungumza dunia.
Duniani.
Duniani.
Yeah.
Umeelewa? Sisi tukampata hapa.
Yeah.
Baba Levo angejaribu hivi, sijui alipataga ngapi darasa la 7 somo la hisabati. Angetumia tu ufaulu ule wa darasa la 7, angejua ni kiasi gani Yanga walispend kwenye trending ya dunia, ukamfanya Diamond akavaa t-shirt yako, jezi yako akazindua.
Atakuja hapa.
Akazindua jezi.
Yaani tulispend zaidi ya alichokizungumza hapa kwenye kiti kwamba sijui milioni 300. Tumespend hela nyingi kweli kweli, Diamond hawezi kukubali.
Ile it's more than kwenye jezi.
Mm.
Unajua mtu ukisha kwenye trend ya dunia shekhe, yeye mnakaa naye yule
Of
Yeah.
mtu mnajua sio rahisi kumuingia njoo ufanye hili jambo.
course. Value inapanda.
Yeah.
Value inakuwa kubwa.
Mm.
Namba zake and everything.
Namba zinakuwa ziko juu.
Yes.
Lakini sisi tuliangalia, okay, tuna biashara
Mhm.
Na end of the day ni biashara ile.
ya jezi, tuna tukio la wiki ya wananchi.
Mm.
Pimeni na nyinyi wenyewe. Hapo we are talking about business.
Yeah.
Tumeingiza jezi hapa zaidi ya sura laki ngapi zimeingizwa hapa, si ndio bwana?
Mm. Yeah.
Mhm.
Hapa tuna tukio ambalo tukimlipa Diamond Platnumz, watu watakaoingia mule ndani, let's assume uwanja umejaa kabisa watu 60,000 pap pap.
60,000 full house.
Mapato mkisikia ametoa milioni 500 sio na ngapi. Gawa gawa mapato sio serikali, sio uwanja, sio BMT, klabu inapata asilimia zake.
Mm.
Hapa tunakwenda kuwaburudisha tu watu.
Mm.
Yeah.
Hapa tunakwenda kufanya biashara. Yaani hapa tuna invest alafu tunafanya biashara.
The Switch.